Mtoto, maana nimemkuta shemeji hapa
Mke wa kwanza kama nilivyokueleza yupo Dodoma. Na yeye unajua uvumilivu na yeye ulimshinda. Unajua unavyoamka asubuhi na shilingi 10,000 alafu Yanga inacheza, mke katika 10,000 unamwachia shilingi 3,000 alafu unaondoka na 7,000. Akaona uzalendo mimi siuwezi bwana. Kwa hiyo wewe endelea na Yanga yako, acha nifanyeje mimi nijisepee. Kwa mfano kwa sasa hivi labda kwa mfano kama kesho hivi inaweza ikapigwa simu sasa hivi hapa. Bwana kuna kazi sehemu fulani. Sasa alafu kesho Yanga inacheza. Alafu mimi nasema bwana mimi kesho nafanyeje? Naumwa. Sasa mwanamke ile kukicha asubuhi ananiambia bwana wewe ulipigiwa simu kwamba kuna kazi vipi hauendi? Naambia mimi bwana najisikia vibaya kweli kweli. Lakini sasa anakuja kushtuka. Inafika mida ya kwenda uwanjani, anaona huyo nimekamata shilingi ngapi 7,000 yangu na mwachia 3,000 naenda Benjamin Mkapa. Nilimwambia naumwa hapo. Lakini anasema haiwezekani uniachie mimi 3,000 na kazi imepigwa ya kwenda kwamba kuna kazi sehemu fulani. Umekataa kwenda kufanya kazi unasema unaumwa. Mwisho wa siku sasa unakwenda kuharibu miela shilingi 7,000 huko, mimi unaniachia 3,000. Huo uzalendo mimi wala hata siuwezi. Sasa ngine anaweza kanipigia simu nikamwambia bwana nitakuja. Lakini ikifika asubuhi namdanganya kwamba bwana mimi naumwa. Lakini mwisho wa siku sasa anakuja kuniona kwa Mkapa kule au kwenye media kama za 5 Bongo5. Sasa yule boss ananipigia simu, wewe ulisema unaumwa na kazi yangu mpaka sasa hivi imesimama. Mbona nimekuona kwenye Bongo5 ukiwa unahojiwa Benjamin Mkapa? Naomba bwana nilipata unafuu mchana, mwisho wa siku nimeenda wapi? Kuangalia mpira. Anasema mimi na wewe tena bora nitafute mtu mwingine, kwa hiyo kazi tena basi. Yule mwanamke uvumilivu kamshinda, akalala mbele.
akakukimbia. Yaani kwa kifupi ni kwamba akakukimbia.
Amenikimbia kutoka, akamwambia wewe endelea na Yanga, wacha mimi niende nyumbani nikaisha. Akaondoka zake Dodoma. Ana kitoto changu huko Kimaki za Zingeli kipo huko. Kimaki za Zingeli kipo huko. Nika huyo mwanamke wa pili. Mwanamke wa kwanza naye hivyo hivyo. Huyo nimemzungumzia mwanamke wa kwanza. Na mwanamke wa kwanza kabisa naye story yake ndio hivyo hivyo. Yanga inacheza na mimi ndio hivyo hivyo. Ikipigwa kazi ya pesa au pesa ya nini, kazi yenye pesa, mwisho wa siku naongopa naumwa, lakini ikifika mida ya kwenda uwanjani, anaona nimeshavaa magwanda yangu, huyo naondoka zangu. Akiniuliza akamwambia wewe achana na mimi, ngoja kwanza. Siku moja mpaka nikaulizwa, hivi kati ya mimi mkeo na Yanga unapenda kipi? Nikamwambia mimi napenda Yanga. Akaambia kama unapenda Yanga subiri. Anaingia ndani anaokota mabegi mwendo. Ana mtoto wangu mmoja naye anakaa Buguruni. Kwa sasa hivi na mwana nina
Sasa tupo na mke watatu.
watatu.
Huyu watatu naye historia yake nayo kwa kifupi ipoje? Kwa sababu anajua ni mzee wa Yanga.
Huyu mke wa tatu sasa, kwa sababu ananijua mimi ni mtu wa Yanga. Hata mama mkwe mwenyewe ananijua vizuri kama mimi ni mtu wa Yanga. Kwa hiyo muda wote nipo nyumbani, muda wote sipo. Aidha niende mikoani kama ulivyoona niliendaga Rwanda huko, Tanga huko. Kwa hiyo anasema huyu akienda labda kwa mfano Tanga, hesabu siku tatu nyumbani hayupo. Je, uko tayari? Mama huyo mama mkwe anamuuliza hivyo. Uko tayari kumvumilia huyu mtu? Akamwambia mimi niko tayari kumvumilia. Akamwambia kama uko tayari usije kunilalamikia. Kweli tulivyokutana kweli tukaongea mawili matatu. Na yeye mwenyewe kwanza alivyoingia ndani tu kwa mazingira ambayo aliyoyakuta, akasema bwana Yanga hata iende Amerika ikakae mwezi mzima, nipo na wewe bega kwa bega, kutokana na wewe unachokipenda siwezi kukuzuia. Kwa hiyo waga navumilia hata kama nimeamka asubuhi na shilingi 6,000. Siku hiyo naamkaga na shilingi 6,000, Yanga inacheza. Mwisho wa siku sasa nasema bwana hapa nakuachia 2,000 naondoka na 4,000. Sasa huko mbele ya safari nitaenda kuungaunga nipate kiingilio cha kuingia uwanjani. Kwa hiyo huyu anasema atanivumilia, yani anasema kwamba ilipo Yanga na mimi niwepo atanivumilia. Kwa hiyo huyu nipo naye mpaka sasa hivi. Na hisi tukiingia ndani sasa mtamuona mke wangu. Kwa hiyo hapa ndio eneo langu la kujidai kama kawaida. Ili
Mtazamaji wa Bongo5 TV, unaweza ukashuhudia mzee wa Utopolo hapa ni nyumbani kwake na tumemtembelea, tumepata historia fupi ya maisha yake na nyumbani kwake, na tutakapoingia ndani tutazungumza mengi kuhusiana na Young Africans na mapenzi yake kwa Yanga na mengi mengineyo. Unajua Young Africans anajiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, tayari yuko Algeria pale. Hayo yote tutayazungumza ndani, na hivi sasa tupo tunazungumzia maisha yake tu kwa kifupi. Na sasa mzee wa Utopolo, tutakapoingia ndani na swali moja utanikumbusha ni kuhusiana na umaarufu wako. Utaniambia kama Pata faida yoyote kutokana na umaarufu ulioupata tangu uwe na Young Africans? Hilo swali utanijibu tukiwa ndani. Sasa unaweza ukatukaribisha sasa ndani, lakini pia ni vizuri tukipata kumuona shemeji. Kwa hiyo kama atakuwa ni ndani ama ni nje, wewe unaweza ukatupa maelekezo kwamba bwana muone nje hapa au bwana mtamuona ndani. Unaweza ukatupa maelekezo.
Haina shida maadamu mmekuja kwa rais wa keke wote Tanzania aka semaji la kafu la kujitegemea. Hapa mmefika, historia yangu yote kwanzia udogo ni wape, mimi nitawapa na naweza nikasema kwamba mtu aliokuja nyumbani, yani lazima mmege kila kilichokuwepo ndani. Unaona? Kwa hiyo nyinyi karibuni ndani mje muone shemeji yenu, wala hata haigombwe, hatuboi hatupoi. Sisi ndiyo Yanga bwana. Rais, karibuni karibuni karibuni.
Na mtazamaji wa Bongo5 TV, unaweza ukaona tupo ndani hapa kwa mzee wa Utopolo. Mtazamaji unaweza ukamuonyesha hizi ni kofia za mzee wa Utopolo. Unapomuona mzee wa Utopolo taifa pale, ana kofia tofauti tofauti, nadhani ana kofia nyingi sana, na hizi ni baadhi tu ya kofia ambazo mzee wa Utopolo anazo. Hivi una jumla ya kofia ngapi? Maana
Hapa na kofia nne na hapa waga naangalia kabisa leo nivae kofia gani, ila kwenda uwanjani waga napendelea sana vilemba. Kilemba ambacho utakuja ukiona ni kile alichovaa mke wangu pale napendelea. Ila hizo waga nazivaa kama nakwenda kufanya mie interview karibu karibuni humo, au Yanga anateremka airport ndo napendaga kuvaa kofia. Leo waga nachagua nivae hii, nivae hii, au nivae hii hapa, au nivae nyeusi, vyovyote vile, na zote zinachapa.
Young Africans nadhani wana kalenda makalenda mapya. Kwa nini kalenda lako ni la muda mrefu, enzi ya Papa Mwinyi Zahera?
Unajua hii kalenda siwezi kuitupa. Hii kalenda hapa ndo Yanga kipindi kile ndo tunampiga watoto wa Modi, tunampiga ndani nje. Tunamaliza sasa ile, sasa tunakuja Yanga tulioanza kupitia katika mazingira magumu ndo unaona. Na ukiangalia ni kipindi cha kina Makambo, akina Kakolanya, akina Ninja, Fei Toto, kuna Dante, kuna Kaseke, kuna Shishimbi, kuna Kevin Yondani, yani hii kalenda siwezi kuitupa.
Kevin Yondani,
Hapa ndo Yanga kipindi kile ndo tunatoka Gadeli ni kitambo sana.
kuna Gadiel Michael,
Kwa hiyo nikasema hizi za sasa hivi za ambao tunanyanyua kwapa, hizi sasa hivi sizitaki kwanza. Hii siwezi kuitupa. Hii ina kumbukumbu kubwa sana kutokana na yale mazingira ambayo tumepitia. Lakini watu tuliweza kuvumilia mpaka sasa hivi unaona tunanyosha mikono, weka shida chini, weka mikono juu. Kwa hiyo hili ndio sehemu ambalo huaga Yanga nimesikia
kuna Max Nzengeli hivi sasa wanafanya vizuri, kuna Pacome wakina inakuwaje umembandika huyu jamaa hapa?
Hizi picha ukiziangalia ni za kitambo sana, kipindi kile za kina nani? Kina Shishimbi, Kevin Yona, kina Ninja, ndio hiyo ambayo umeiona hapo. Kipindi hiki sasa Yanga ndo inatoka sasa kwa mwendo wa mateka ule, muda wote tunashangilia sasa. Sasa kipindi kile ndo alikuwaga mdhamini, alikuwaga ni Yusuf Manji. Sasa Yusuf Manji alivyoanza kuletewa zile longolongo zile, ndo Yanga tukaanza kupoteana kipindi kile hapa.
Kaanza kutembeza bakuli.
Tukaanza kutembeza bakuli. Sasa vile vipande ambao tumepitia katika mazingira yale magumu, nikawa nachukua sasa na vikata kile kichwa kile, imebaki kama kumbukumbu. Hii hapa hii ukiangalia mama yake Mahazi afunguka. Yaani huku kwenye ligi huku tunaboronga. Sasa tulivyokwenda kwenye michuano ile ya Mapinduzi ndo Mahaza anatupia mbili zote kule nani kule Mapinduzi Cup. Hapa bado tunapitia mazingira magumu kweli kweli. Hii yote hii akina Ngoma rejesha Dream Team, yani bado tunapitia mazingira magumu. Kipindi hicho Simba anakwenda kuweka kambi nje, lakini sisi tunaweka Kigamboni, mazingira magumu. Yanga yapige shoki babe, humu bado tunachechemea humu. Hii wanaweka kambi Morogoro kule, mpaka hapa anasema Kikwete awapa mzuka Yanga. Yani Kikwete anajaribu kutupa ile hamasa ile, lakini bado tulipitia katika mazingira magumu kweli kweli. Lakini hatukukata tamaa, tuliendelea kupambana. Mimi kukicha asubuhi na mapema naingia hapa na kwala kama nivae leo vibendera, unanionaga na miwani miwili, nafika hapa nanyanyua moja moja baada nyingine na tinga. Vote hivi skafu za Yanga, vifilimbi kama unavyonionaga navyo, mavuvuzela hapa yapo tayari mkao wa kula. Yanga anacheza mechi za kimataifa au za ligi. Hii ndio eneo langu la kujidai kwamba ningokoe kipi hapa niweze kusepa nacho.
Na mtazamaji wa Bongo5 TV, na ni mzee wa Utopolo tumezungumza naye hapa. Sasa tunaenda kujikita zaidi sasa kuhusiana na Young Africans, maandalizi, mtazamo yake ligi mabingwa barani Afrika ambapo anakutana na Belouizdad, lakini pia anakutana na Al Ahly nchini Tanzania. Lakini pia tutapata nafasi sasa ya kuzungumza na shemeji. Kama Nilivyokuambia tupo kwa mzee Utopolo nyumbani hapa. Bwana mzee Utopolo, nakuona uko peke yako. Shemeji yuko wapi hapa?
Ah, shemeji yako yupo, nahisi kama yupo huko ndani, anahisi atakuwa anapika pika. Na ngoja nimuite, watu wasije akasema huyu msela nini eh? Unajua tena mambo ya mjini, mtu ukiwa unaishi peke yako kama hivi, wanajua huyu muhuni msela, hata likitokea jamaa sema huyu Mama Kii. Karibu njoo Mama King. Ngoja aje mumuone, maana sija kasema huyu muhuni sijui nini. Mama King karibu Mama King, mama unaitwa kidogo na rafiki zangu hapa. Njoo tu pia karibu karibuni.
Karibu sana Mama Kii. Bila shaka Mama Kii inaeleweka.
Inaeleweka, asiyejua ni nani.
Kwa mtu mzima yeyote ukisikia Kii, Mama Kii, Kii maana yake ni Kii. Alafu mwakani tunasema jacho.
Humo humo wala hajakosea.
Karibu kaa huku kwenye mwanga ili uonekane vizuri.
Ndio.
Bwana mzee wa Utopolo, shika maiki. Mimi nitakuwa nataka tu niulize swali. Jina lake kamili anaitwa nani?
Naitwa Selina.
Selina, hongera sana.
Mhm.
Hongera sana. Bila shaka wewe ndio mke wa tatu ambaye umevumilia, yani kwa sema mimi mzee Utopolo piga huwa garagaza, aende popote, mimi nabaki nyumbani nalinda nyumba, akirudi wa kwangu.
Mhm.
Kabisa.
Ehe.
Mzee Utopolo, umesikia bwana? Yeye kasema kwamba wewe hata ukichelewa saa 7 za usiku, lakini yeye anakuvumilia. Kuwa na mzee wa Utopolo ni mtu maarufu, Mama Kijacho, unajisikiaje?
Najisikia furaha. Mm.
Na pengine ulishawahi kumwonea wivu hivi kwamba huyu bwana huyu anaweka mitandaoni huko, itakuwa kuna wanawake wanamsumbua.
Hapana. Nishazoea.
Kama mzee Utopolo unaamua kumuuliza swali mkeo.
Unajua kwenye media watu tumezizoea sisi. Kwa kama naona aibu yani yeye kiufupi kwamba hata ninavyokwendaga uwanjani kwa sababu yeye na mama mkwe hawakai mbali na eneo, na Yanga ikiwa inacheza nikianza kupiga vuvuzela waga najua kabisa huyu ndo anaondoka hivyo, na kati hata wakurudi nikianza kupiga mavuvuzela huko anajua hii mida ya saa 5 saa 6 mume wangu ndo anarudi hivyo, ila kipindi hicho hatujuani.
Huyu bwana huyu mume wangu ndo safari hiyo.
Ila mimi najua kabisa ataongea yeye mwenyewe, maana nikiongea sana nitakuwa namnyima uhuru.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Ah, sina timu.
Una timu.
Mhm.
Kama Young Africans ikishinda wewe unajisikiaje?
Najisikia furaha tu.
Simba ikishinda unajisikiaje?
Furaha vile.
Sio kweli. Sio kweli. Na pengine unajisikiaje furaha ya kuwa na mzee wa Utopolo? Sweba yetu huyu sisi, ndugu yetu tunaonana naye.
Najisikia amani tu.
Unajisikia amani
Eh, na mimi hata hivyo nafurahi sana kama mnakuja mnamchangamsha.
kabisa.
Eh.
Yeah. Huyu bwana sisi ndugu yetu, unajua sisi shabiki wa timu yoyote sisi ni swaiba zetu, tunazungumza nao, lakini huyu bahati nzuri ni swaiba zaidi kwa sababu tupo naye karibu zaidi mara zote, na mara nyingine tunamwalikaga ofisini anakuja, na wakati mwingine kama hivi tumepata nafasi na sisi tukasema ngoje tumtembelee. Bila shaka leo ugeni huu ni mkubwa huu.
Mm.
Umetuandalia pilau.
Bado naendelea kupika.
Bado endelea kupika.
Ehe.
Okay, basi mimi nisikuchoshe sana kwa hali yako hii. Nikikuuliza maswali nitakuwa nakuchosha.
Aya, sawa. Asante.
Shukrani. Mtazamaji wa Bongo5 TV, ni mke wa mzee wa Utopolo. Tupo naye hapa. Hapo anaonekana vizuri bila shaka mzee wa Utopolo, eh? Tunaweza tukaendelea na maongezi yetu.